Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Karibu katika chama lenye madini kibao, chama ambalo linakupatia update kibao, update ambazo wewe ukizipata hutoboeka. Yes, hii hapa ni Top Level TZ ambayo inakupenyezea update kali kinoma sana. Ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Top Level, basi sharti ni moja, nenda pale mjini YouTube, search Top Level TZ, subscribe, like, share na uachie comment. Ukifanya hivyo, basi utakuwa mwanafamilia wa Top Level kuweza kupata update kali kali zetu ambazo tutakuwa tunakupandishia kila itwayo siku. Of course tunafahamu kwamba Nay wa Mitego ni mtu ambaye kwa sasa amekuwa akiimba nyimbo zenye maudhui ya siasa siasa fulani, kiasi kwamba watu wanampenda kinoma noma, lakini pia watu wanamuita rais wa kitaa kufuatiwa na ngoma ambazo amekuwa akizimba zikiwa na maudhui ya kisiasa sasa fulani hivi, kama anazungumzia mambo ya siasa fulani. Sasa kufuatiwa hayo baadhi ya wananchi ama mashabiki wa Nay wa Mitego wanatamani kumuona Nay wa Mitego akijihusisha katika siasa mara baada ya kutoa ngoma ambazo zinakuwa zinahusisha siasa na zinakuwa zina ukweli ndani yake. Hivyo akaona mashabiki kwamba endapo Nay wa Mitego akiingia katika siasa, basi kwa namna moja atakuwa ataweza kuwasaidia wananchi kuweza kufikisha taarifa zao katika serikali. So Nay wa Mitego baada ya kuweza kupata taarifa kwamba taarifa za mashabiki zake kwamba wanatamani kumuona akijihusisha katika siasa. Sasa Nay wa Mitego alijibu nini? Alifikiri nini? Sasa Nay wa Mitego mara baada ya kupata hizo taarifa na kupata comment, nasema niseme comment kutoka kwa mashabiki zake, basi yeye hakukaa kimya kwa sababu yeye ni rais wa kitaa, basi akawajibu wananchi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ameshusha ujumbe kwa namna moja ni mrefu kiasi, huku akigusia sana neno siasa. So na kusomea kile ambacho Nay wa Mitego ameweza kukizungumza katika ukurasa wake wa Instagram. Sipendi siasa kwa sababu mimi kwa sasa nina uwanja mpana kuliko mwanasiasa. Ndio maana hata walio kwenye mamlaka wanaogopa nyimbo zangu kwa sababu mimi nazungumza kama msanii. Nikiwa mwanasiasa nitazungumza kama mwanasiasa. Kuna watu watakuwa hawapendi chama changu. Of course yeye kwa sababu ni rais wa kitaa, basi yeye ana chama chake cha Nay wa Mitego of course. Okay. Kuna wakati naona kuna vitu vinatakiwa visemwe. Hali imekuwa mbaya, vitu vinachukuliwa poa, hakuna wa kusema, na wote tukiendelea kukaa kimya hali itakuwa mbaya zaidi. Wakati mwingine viongozi wetu hawana watu sahihi wa kuweza kuambia ukweli. Wakati mwingine kuna viongozi wetu hawana watu sahihi wa kuweza kuambia ukweli. Kuna mwingine anaona nikisema ukweli kesho nitakuwa sina kazi, acha mimi niwasaidie. So kwa kufuatia hayo, mara baada ya kuona baadhi ya viongozi katika nchi yetu wanashindwa kuwajibika na wajibu wao kwa kuweza kuzungumza ukweli juu ya kile ambacho wanaona hakifai katika uongozi ama kitu ambacho kinaenda tofauti, kwa anashindwa kuweza kuzungumza ukweli kiasi kwamba anaogopa hatima ya kazi yake. Ndivyo Nay wa Mitego kaamua kuweza kuzungumza ukweli kama msanii, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Kipindi nimetoa wimbo wa Alisema ni moja kati ya wimbo ulionipa changamoto kubwa sana, na kipindi kile ulikuwa ni wakati wa marehemu John Pombe Magufuli. Ilikuwa kuna wakati hawataki vitu viende kwenye vyombo vya habari. Nilikuwa naitwa polisi, nilikuwa naitwa Basata, BASATA kwenyewe nilikuwa nakutana na polisi ndani. Kuna wakati ulifikia nikaambiwa ukitaka kutoa wimbo inabidi upitie kwa viongozi fulani. Kiongozi fulani ataupitisha sehemu fulani, alafu ndio tutakuruhusu utoe. Nay wa Mitego aliweza kufunguka hayo wakati akifanya mahojiano na BBC Swahili. So kufuatia hayo, Nay wa Mitego akaona yeye kama msanii basi inabidi avae uhusika as rais wa kitaa kuweza kutoa ngoma Ambazo zinazungumzia ukweli wote kuhusiana na maisha halisi ya wananchi ambao wanapitia. That's why kama unafahamu, unaijua ile ngoma ya Alice alisema ambayo aliweza kuimba, watu wengi waliweza kuipenda sana, walifurahia sana. So katika ngoma ambazo Nay wa Mitego amezitoa za miaka ya hivi karibuni zimekuwa zikipendwa sana na watu, haswa wananchi na mashabiki wa Nay wa Mitego, akipenda the way ambavyo Nay wa Mitego anavyofikisha taarifa kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wanashindwa kuweza kufikisha taarifa kwa wananchi. Yeye kama msanii anaweza kuvaa husika as kiongozi, lakini kwamba tunafahamu kwamba yeye sio kiongozi wa siasa, bali ni yeye ni msanii, so anavaa husika as msanii wa kioo cha jamii kuweza kutufundisha na kuelimisha na kutoa hamasa kwa wananchi juu ya kile ambacho kinaendelea baina yake, baina ya viongozi na wananchi. So huyo ni Nay wa Mitego aliweza kuzungumzia kuhusiana na ule mchakato wa wananchi kuweza kutamani kumuona Nay wa Mitego kuweza kujihusisha na siasa. Wanatamani kumuona hata uchaguzi unaofuata kwamba Nay wa Mitego naye basi angalau agombee hata ubunge wa Manzese ambako anaishi, ama cheo chochote kinachohusiana na siasa, basi yeye angalau agombee, kwa sababu tunaona wamemuona mtu muhimu na wamemwamini kwamba ni mtu muhimu katika maisha yao, kwa sababu amekuwa akizungumza vitu vya ukweli ambavyo vina maudhui ya ukweli. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakupenyezea taarifa kuhusiana na Nay wa Mitego kuweza mashabiki wa Nay wa Mitego na wananchi Tanzania wakitamani kumwona Nay wa Mitego akijihusisha katika siasa. So mimi sina ziada, nisikuchoshe sana. Cha muhimu, ili uweze kupata update kama hizi, basi nenda pale mjini YouTube, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Ukifanya hivyo basi utaweza kupata update zote kali kali ambazo tunakuwa tunakupenyezea sisi Top Level Tz. Lakini pia pita nami katika page yangu ya Instagram AfricanVoice_TZ, ni follow, then utapata taarifa kamili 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 gado kama hizi hapa. Bye bye.